Msikilize huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa. Kumbe wenzetu pia walikuwa wanatamani mambo kama haya. Ya Rasulullah, niombee kwa Allah anijalie niwe dua zangu zinapita, zinakubaliwa. Kipeleka kitu Allah anakubali. Sharaf kubwa, sharaf kubwa. Niombee. Kaona last nini, fursa dhahabia, kwa sababu dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama dua zetu, na mara chache sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombwa ombi kama hili alafu akampa direct vile vile anavyotaka. Alikuwa anaweza mtu ya Rabbi, mjalie Saad ibn Abi Waqas, kwanza huyu ni mjomba wangu, huyu unajua historia ya Saad, mtu wa kwanza aliyoachilia mkuki katika Uislamu, katika wanajeshi wa Kiislamu aliyeka historia, ye ndio mtu wa kwanza araka daman fil Islam, ule mkuki wa kwanza. Nenda katika chaneli yetu ya Sheikh Uthman Maalim, kuna sira tunaizungumzia pale, utapata kuona silsila yake, uona ghazawati Rasul pale, utaona historia ya Saad ibn Abi Waqas, utamjua Saad ibn Abi Waqas ni nani, yule ambaye Mtume katika hija ya kuaga alikwenda kumzuru, naye yuko kitandani, akaambia ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatun li afa atasaddaq bishatri mali binisfi mali bithuluthi mali bithuluthai mali, zote hizi. Ya Rasulullah, mimi ni tajiri lakini nakufa mimi, maradhi yangu haya naona kama siponi, sina mrithi na mali nyingi, mrithi ni binti mmoja tu. Na Waswahili wanasema mwanamke amalizi mirathi, yani akishachukua nusu nusu katika nasibu yake, nusu yake. Sasa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain fa in kanata fawqa ithnatayn fala fa in kanat wahidatan falaha nisfu in kanat fawqa ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak, kama ilivyokuja katika suratu Nisa. Yani mirathi kagawa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mbili zako na moja ya mtoto wake, wakiwa zaidi ya wawili thuluth mbili, ikiwa mmoja nusu. Wanawake taba, yani mabinti, binti wa mayit wa halumma jarra. Lakini mimi mali zangu ni nyingi, mrithi wangu ni mmoja. Sasa je, nitoe thuluthu mbili za mali yangu? Mtume kasema la, nusu la, thuluthi. Mtume akasema thuluth, wa thuluthu kathir innaka in tadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum ala yatakaffafuna nnas. Saad, ukiwaacha watu wako ni matajiri, wana uwezo, ni bora kuliko ukimwacha mtu wako anaomba. Uislamu haukusema eti watu wako wafe maskini, lakini wewe unawajali watu wengine. Na hii ni nasaha kutoka katika mimbari. Yoyote aliyokuwa na uwezo, anza na watu wa nyumbani kwako, anza na watu wako. Saad ibn Abi Waqqas anaambiwa usiwaache maskini watoto wako. Dini haikusema ushughulike na watu Waislamu wengine, watu wa nyumbani kwako waache. Anza na wao. Abu Talha iliposhuka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akasema ya Rab, mali ninayoipenda zaidi mimi ni hili bustani la Bairuha. Akamfuata Mtume akamwambia Rasulullah, laqad anzala rabbuka qawlahu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna Bairuha la hiya ahabbu amwali ilayya. Angalia wenzetu walivyokuwa na tafaal na zile aya, yani yastajibun hapo hapo, yani wanaishi zile aya, wanaziishi. Unajua kuziishi aya vile ukisikia tu inavyo nini, wewe ukareact na aya wakati ule ule.
Kama yule ghulama aliyekuja kwa mtumishi wake amebeba biriani, basi akajikwaa, ile biriani yote ikadondoka juu ya bosi wake. Kama we nyumbani sasa, mtumishi wako una wageni umewaalika, wakati wa chakula tayari, amekuja na mchuzi, akajikwaa, ule mchuzi wote ukamiminika juu ya kichwa chake. Ndio ilivyotokea, akaonekana na ghadhab. Lakini mtumishi alikuwa anajua Qur'an, akamwambia ya sayyidi, inna Allaha ta'ala yaqulu walkadhimina alghaidh, yani nakuona kama umeghadhibika, lakini Allah anasema na wale wenye kuzuia hasira zao wana pepo siku ya Kiyama. Basi aliposomewa tu pale pale akasema kadhamtu ghaidhi, nishazuia hasira zangu tayari. Kijana akamwambia bado, walafina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuwasamehe wengine wana pepo. Sio tu umezuia hasira, nisamehe pia. Akamwambia afautu ank, nimeshakusamehe. Akamwambia bado, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya mazuri. Akamwambia hakuna zuri zaidi ya kukuacha huru. Sasa hivi wewe si mtumwa tena, uko huru. Hii ndio tafaul na Qur'an. Hii ndio namna ya kuishi na Qur'an. Yani unaisikia una react pale pale. Ndio maana Waislamu wenye kujua mambo wakikuona umekasirika sana wanakuambia salli ala nabi, msalie mtume bwana. Taban katika adati zote watu wanajua ukishajua mtume wewe ni ahabu nas ilaika, utatulia. Lakini watu wetu wasema bwana, hapa hapana kusaliwa mtume mpaka kieleweke. We msomee hata misahafu yote, huyo atakuchinja. Sasa taamul na Qur'ani hii, unataamal na Qur'ani, unakwenda nayo sambamba. Sasa ya Rab, unapenda sana unataka mali tunazozipenda ndo tuzitoe. Mi mali hii, shamba hili ndo nalipenda, nimelitoa sadaka, nimekupa wewe ya Rab, nimempa mtume wako ya Rab. Na yeye mtume akasema bakhin bakhin, hongera hongera, lakini ij'alha fil aqrabin, nenda kawape watu wako wa karibu, usinipe mimi. Tafute mtu wako wa karibu maskini, mpe shamba hili. Akatafuta watu wake wa karibu akamgaia. Charity begins at home. Nyumbani, mahalo zako, mashangazi zako, wajomba zako wanaomba, afu unakuja huku unasema jamani, na sadaka yenu. Anza wale kwanza, alafu njoo kwetu. Anza na wale, alafu naenda kwa wengine. Wale kwanza wanatakiwa na wao wa enjoy. Sasa bwana, hao wajeuri bwana hawana hawaambuliki, waache na wajeuri zao. Wewe unatafuta wewe thawabu. Hawa hawana shukrani bwana, wewe usiangalie, sema la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. Wape, alafu naenda kwa watu wengine sasa, Waislamu wenzako, ndugu zako, majirani zako, akina sisi baadaye njoo. Naam, lakini baada ya kumalizana na watu wako, jamaa zako wa karibu. Saad ibn Abi Waqas akamwambia Mtume, mimi sina mrithi isipokuwa huyu na mali zangu ni nyingi. Lakini Mtume alikuwa anaona mbali, akamwambia la'allaka an tukhallaf, huenda we ukaachwa na ukaendelea kubakia, si unaogopa, unaona utakufa, who knows, huenda we ukaendelea kukaa, hatta yantafia bika nnas wa yudharra biha al-akharun, kuna watu watafaidika nawe na kuna wengine watakasirika kupitia wewe, yani watakipata kupitia mikono yako. Neno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliacha athari kubwa sana na historia hii. Ilikuwa ni mwaka wa 9, ni mwaka wa 10 Hijria, yani hija ya mwisho ya Mtume. Ilikuwa mwaka wa 10 Mtume hija yake ya mwisho, au ilikuwa mwisho mwisho, yani wa mwaka wa 9. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alikwenda zake. Ilikuwa mwaka wa 10 Muharram, akaenda Mtume Dhulhijja, akaishi Muharram, Safar na Rabiul Awwal. Miezi hii mitatu tu Mtume kafariki. Dhulhijja mwaka huo wa 10, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Mtume akafariki.
Saad ibn Abi Waqqas alinyanyuka kitandani, aliishi baada ya hapa zaidi ya miaka 40. Zaidi ya miaka 40. Kuugua sio kufa. Angalia Mtume aliyekwenda kumzuru Saad baada ya miezi mitatu kafa. Saad alikuwa anasema mimi ninakufa, sina mali, sina mrithi. Yeye akaendelea kuishi karibu robo, karibu nusu karne, anakaribia kapiga karibu nusu. Baada ya pale alisema ina mtoto mmoja, Allah kampa zaidi ya watoto 30 wa kike na wa kiume baada ya pale. Na alikuwa hodari. Ukisoma history, Maarakatul Qadasiyya, vita vya Qadasiyya zama za Umar ibn al-Khattab, japo alikuwa na majeraha, lakini ndio alikuwa kiongozi. Yudiru aljaisha, analiendesha jeshi kutoka juu ya shurfa na dirisha. Saad ibn Abi Waqqas anamwendea Mtume, anamwambia ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa, niombee niwe mwenye kuitikiwa dua. Ilikuwa inatosha tu, akasema ya Allah ij'al Sa'dan mustajaba da'wa, mjalie kijana wangu Saad awe dua zake zinaitikiwa. Lakini Mtume hakuomba hivyo, alimwambia ya Saad atib mat'amak takun mustajaba da'wa, ewe Saad, kiboreshe kifanye kizuri kipato chako unachokitafuta, kinachoingia mdomoni mwako, riziki unayoitafuta iwe ya halali, utakuwa mtu mwenye kuitikiwa dua zako. Sasa hapa tushapata njia ya kuitikiwa dua zetu. Sasa sote tuliko hapa tunahangaika, tunatafuta. Muhimu sio kuhangaika wala kutafuta. Kile unachokitafuta ni cha halali. Kile ambacho unakifanya mpaka kuingiza mkono kinywani ni cha halali. Wa dhakara ar-rajul al-ash'ar al-aghbar yutilu safar wa yarfa'u yadayhi. Hii ni hadithi refu, lakini kipande hicho tu. Yarfa'u yadayhi ila sama, ananyanyua mikono yake mbinguni. Wa yaqulu ya Rab ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mola, nipe hiki nipe hiki nipe hiki. Mtume anasema wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajabu la. Huyo chakula chake cha haram, kinywaji chake cha haram, hata nguo alizozivaa ni za haram. Yeye mwenyewe nabata lahmuhu min alharam, yani ghudhiya bil haram, amelelewa haram haram. Anna, wapi yustajabu lahu, ataitikiwa dua yake. Mtume anasema. Sasa wazazi wetu sijui wametuleaje mpaka hapa tulipofika. Wazazi wetu sijui wametulea lea vipi, mikono yao ilikuwa ikifanya nini, kilichochumwa na mikono yao kilikuwaje mpaka hizi nyama zetu hizi zimeota mpaka leo tumekuwa na sisi ni wazee, sijui tulilelewaje mpaka tumefika hapa. Sasa na sisi zamu yetu sijui tunawaleaje watoto wetu na kipi. Salafu saleh, mtu alikuwa akitoka nyumbani tu, mke anamwaga mume, basi anamwambia mume wangu, ittaqillaha fina wala ta'kul harama fa inna nasbiru ala aljui fi dunya walakin la naqwa ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Mume wangu, mche Allah sana kuhusu sisi, usituletee riziki ya haramu. Tuna uwezo wa kusubiri njaa katika hii dunia, lakini hatuna uwezo wa kusubiri moto wa jahannam kesho akhira. Kuna tajiri mmoja aliwahi kuniambia, anasema nilikuwa naibiwa pahala fulani, kapataja pahala fulani, sitaki kupataja, kila siku milioni 10. Walikuwa wananiibia kila siku milioni 10. Yaani wewe unamwibia mtu kila siku milioni 10. Sahibi yeye mwenyewe ni sahibul malayin. Kuna watu wengine unajua hata ukiwaibia milioni 100 hawashtuki. Ni kama vile umeiba viatu msikitini, basi mswaki tu huo.
Ukimsikia anazungumza na simu, hey, ile bilioni 2 imeingia, milioni 500 mtilie, yani malayin mumaliana. We hizo pesa unazisikia tu kwenye simu au kwenye redio au kwenye taarifa za habari, au kama wezi wameiba benki. Wapo watu lugha zao ni hizo. Sasa unaiba milioni 10 unaenda unazifanya fujo, kwa sababu zile zimekuja bila ya jasho. Unazifanyia fujo, unawapa watoto, na watoto wengine wanaotufanyia fujo humu mitaani kwa yale mahonda ya sauti kubwa, wanabana exhaust pipe, pengine nyingine ndo kama hizo. Alafu unafanya uchafu, unafanya mambo chungu nzima, unaona una enjoy, umefurahika. Lakini msikilize Dr. At-Tantawi, Dr. Ali Tantawi anasema ladhatul maasi tadhhabu wa yabqa iqabuha, ile utamu wa maasi baadaye unapotea, lakini zinabaki dhambi zake. Wa mashaqqatu taa tadhhabu wa yabqa thawabuha, na zile dhiki na tabu za taa na ibada pia huwa zinapotea, lakini zinabaki thawabu zake. Angalia hii falsafa. Ladha ya kumuasi Allah, ladha zile pesa za kuiba, za kudhulumu, za kunyang'anya, zinaa, zote hizi ladha zake zinaisha, zinapotea, lakini zenye kubaki ni dhambi kama hutotubu. Na yale mashaka, yale tabu, unaswali, unatoa zaka, unafunga, hizi shida hizi pia nazo hupotea, lakini thawabu zake zinabaki. Tumefahamu hapo? Nani anakumbuka vizuri? Tusipige mfano wa maasi. Utamu tu wa chakula cha jana ulichokula, iftari aliyokuandalia mke wako, sasa hivi unaikumbuka, unaihisi ladha yake bado kwenye, imeshapita, unasubiri nyingine tu labda baadaye. Hapa tunaweza tukakuweka sana hapa mpaka saa magharibi saa 12. Saa leo shekhe ametuweka sana, kwa sababu shaanza kusikia harufu ya chapati wala hakuna, maana shetani tu, ile ladha inaanza kuja. Vikao kama hivi navyo vina taabu yake, ukipitisha ule muda unakera. Wanasema shekhe alikuwa kwenye darsa siku moja, akawa anawapa watu wake ahwal za ahlun nar au safi nar, sifa za moto, namna unavyofanya, unavyounguza. Mwisho wa darsa akawauliza wanafunzi wake, nani na nani hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua mkono, kwa jinsi ulivyotuhadithia hatutaki kwenda moto, ndio huo. Akawauliza tena, nani na nani hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua mkono isipokuwa mmoja tu. Yeye kabaki vipi, anamtizama tu. Basi akaona labda abadilishe swali, nani na nani anataka kwenda peponi? Wote wakanyanyua mkono, yule hajanyanyua pia. Sasa mwalimu akashangaa, motoni hataki kwenda, peponi pia hataki kwenda. Ikabidi amuulize, wewe unataka kwenda wapi? Ambia mimi nataka kwenda nyumbani. Maliza maliza mazungumzo yako, mimi nataka kwenda. Kuna wakati mtu peponi hataki wala motoni. Yani hizi hadithi na aya naona kama tunamfanyia fujo. Wakati wake ukifika huyo anaweza hata kusema shekhe gani yule, ajui hata kuchunga wakati, kwa sababu kishamtamani mkewe, akishasikia harufu ya kumbe harufu hiyo ni hapo jirani, labda pengine. Naam. Tutamaliza kwa wakati mzuri, asije mtu akawa anataka kwenda nyumbani anahimiza. Bado tuna time. Oh. Tayeb. Yafanye mazuri mapato yako. Wazee wetu alhamdulillah wameshafanya kazi yao, lakini wewe sasa unakipataje kipato chako? Ndo kama hao unamwibia mtu kila siku, ndo unajenga, unanunua hiki, unanunua kile, haramu.
Saad ibn Abi Waqas akaambiwa na Mtume, kipato chako kiwe kizuri. Wanasema falam ya'khudh Sa'dun ba'da dhalika illa min alhalal, hakuangalia isipokuwa halal, mkono wake unakwenda wapi. Na alikuwa tajiri. Watu husema wewe unafikiri unaweza ukatajirika bila ya haramu? Na masahaba hawa tunaowataja walifanya biashara. Saad ibn Rabi alifanya biashara. Huyu ni milionea, ni bilionea katika Uislamu. Na Saad ibn Abi Waqas vile vile walifanya biashara. Uthman ibn Affan walifanya biashara. Je, walikuwa wakifanya biashara ya haramu? Kile ambacho unafanya biashara ukimchunga Allah kinatiwa baraka. Wazee wetu wa zamani ukiwapeleleza, mtu anauza duka, wengine wanauza kiosk, wengine wanauza kahawa, anatembea na buli yake anauza kahawa, kikombe kikombe. Hizo hizo ndizo zinazoendesha ile nyumba, watoto wakalipiwa school fees, watoto wakasomeshwa na hizo hizo. Leo wewe una kampuni nzima unashindwa kulisha mkeo mmoja tu. Unasema kungetangazwa jamani, kila mtu arudishe mkeo nyumbani, anasema mimi ningekuwa wa kwanza. Eti humwezi mkeo. Mwingine anasema nataka nimkate nusu, nichukue kipande kimoja tu. Yale mapesa yote yaliokuwepo hayana baraka yoyote. Zipo nyingi hapa. Kama tutaanza kuwasachi watu mifukoni hapa, tutatoa karibu milioni 10 hapa, hawa watu hawa. Lakini tukiwaambia toeni kidogo bajeti yetu msikitini hapa tunahitaji, tutapata nyingi 100,000. Pesa nyingi, lakini hazina baraka. Saadi akawa anakula cha halali, anakula cha halali, anakula cha halali. Sasa sikiliza mambo yake. Umar alimchagua Saad Kufa, ule mji wa Kufa ule Iraq, aliyeujenga ni Saad ibn Abi Waqas, kama Amr ibn al-As alivyokuja zake Misri kule akajenga Fustat. Hizi nchi zote hizi zina historia na hawa masahaba wa Mtume. Saadi akaijenga Madinat al-Kufa. Umar ni khalifa huyu, ikawa kama gavana kwenda kutembea ile kuuliza shida na matatizo ya raia wake. Kila msikiti anapokwenda anasikia sifa nzuri, bwana umetuwekea kiongozi mzuri, gavana mzuri. Akienda pahala watu wote wakamsema vizuri. Saa kanyanyuka mmoja kule akatoa mashtaka, akasema Umar, inna Sa'dan la yuqsimu bisawiya wala yasiru ma'a sariya wala ya'dilu fil qadiyya. Kile kizee jamaa kampa mashtaka Umar matatu. Huyo Saad huyo kwanza hatoki na jeshi tena, akihukumu hukumu zake zote za jeuri na dhulma, ahukumu vizuri, lakini pia katika kesi zake nyingi hakuna usawa. Yahdil, yani anapinda. Saad la yasiru bisariya wala yuqsimu bisawiya, hagawi sawa, wala yadilu fil qadhiya, katika kesi hana uadilifu, katika ugavi hagawi sawa, na jeshi analiacha linakwenda peke yake. Kafika pahala mpaka akashtumiwa. Omar anamwambia Saad wakati anamuuliza, anamwambia laqad balaghani annaka la tuhsinu tusalli, nimepata taarifa zako mpaka watu wanasema we hujui kuswali. Sahaba wa Mtume huyo anaambiwa hajui kuswali, mpaka imembidi Umar anamwambia hebu swali mbele yangu nione unaswali vipi. Akamwambia mimi naswali vile vile, rakaa mbili za mwanzo zinakuwa refu kidogo, rakaa mbili za mwisho zinakuwa fupi, kama alivyokuwa akiswali mtu. Anajitetea vyovyote utakavyokuwa, hawatakupenda wote, na hata ukijitahidi wewe kufanya vizuri, huo uzuri wako ndo ubaya wa watu wengine. Basi wakati yule mtu anashtaki mbele ya Umar, la yasiru ma'a sariya la yaqdi bisawiya la ya'dilu fil qadhiya, Saad akasimama akasema, Allahumma in kana abduka hadha qama riyaan wa sum'a faatil umrahu wa atil faqrahu wa arridhu lilfitan. Sie katoa mashtaka matatu na Saad kaomba dua tatu kamwombea. Lakini pia kumwombea kwake unaona hasa huyu mtu ni mwadilifu. Anasema ya Rabbi, ikiwa mja wako huyu kasimama kwa sababu tu ya chuki zake na ria, waonyeshe watu kwamba anajua sana kusema na hana la kweli kwangu isipokuwa tu ubaya wake ndo anataka kunifanya mimi mbele ya watu hivi, kuniaibisha, kama ndo lengo lake. Pengine inawezekana sio lengo lake. Watu wangapi wanakukosea lakini hawajakusudia? Basi hilo pia kalichunga sana. Yaani mtu unamkosea wewe lakini anakupa udhuru, na ndio dini inavyosema. Dini inatuambia iltamis li akhika udhran, mtafutie ndugu yako udhuru, mtafutie wewe, mpe wewe udhuru, usimsubiri aje. Bwana, mbona sikukuona kwenye nikaha ya mwanangu? Usisubiri mpaka sema bwana, nilikuwa naumwa. Najua mimi na wewe tulivyo, ima umesahau au ulikuwa umeshughulishwa. Huwezi kuacha kuja kwenye shughuli ya mimi, nakujua wewe. Huo ndo udhuru unampa yule mtu, hata kama alikuwa yeye anajua, lakini anafarijika. Hivyo ndivyo tumefundishwa Waislamu. Mama Ali nimemwalika leo lakini simuoni, itakuwa lazima kuna kitu kimemfanya asifike. Huyu namna alivyokuwa shogangu hawezi kuacha kuja. Mama ukimsikia anasema maneno kama unapata faraja, lakini sivyo tulivyo sisi. Bwana, mimi sija kuona kwenye harusi ya mwanangu, lakini najua mimi mwenyewe nishapata jibu zamani. Unaniona mimi lofa na mimi siko standard moja na wewe, unajua tu labda ulifikiri utakuja kuambulia vitumbua vya kuungua, basi mimi najua mpaka wakualike kina fulani na fulani na fulani ndio uende. Wewe ushapata jibu, sijui uliletewa na nani. Unajaza mwenyewe tu majibu. La, iltamis li akhika udhran, mpe udhuru ndugu yako, na hasa namna mlivyo. Mimi najua kuna sababu, kama kusingekuwa na sababu ungekuja. Naam. Basi Saad ibn Abi Waqas akasema, ya Rab, in kana abduka hadha qama riyaan wa sum'a, kama kasimama anajionyesha mbele ya watu na chuki chuki zake tu zimemnyanyua, ni muongo katika hayo ananisingizia, zima simu, ananisingizia, basi ya Rab, mpe umri mrefu na ufukara mrefu pamoja na umri huo mrefu, na mletee fitna mbele ya uso wake. Dua tatu hizo kama mashtaka matatu alioniombea. Mpokezi wa hadithi hii anasema, falaqad raaituhu wallahi shaykhan musinnan walaqad saqata hajibahu ala aini, nimemwona huyu mzee shakuwa mtu mzima umri. Ina maana wakati wa masahaba hawa wanaosimulia ni matabi'i. Sasa ile generation ishapita, ina maana alikuwa Muammar, shapata umri mrefu mpaka zile ule uzee kope nyusi zake zile hajib ndo hizi zimedondoka katika macho yake, yani zimeziba macho yake haoni. Wa kana yaqifu fi turuqat, na alikuwa akisimama katika vijiajia njiani, anasubiri vigori vijari vile anavigusagusa sehemu nyeti, yale yale yaliyoomba sana awe na umri mrefu. Tena alikuwa fukara mno, tena aridhhu lilfitan, fitna ndo sahibi yake, kazi yake kukaa kukamata kamata watoto wa kike. Ile dua ya Saad. Na si haya, katika vita vya Qadasiya Saad alikuwa na majeraha, alikuwa naumwa, hakushuka kwenye ardhi ya vita kama wengine. Sasa baada ya kushinda Waislamu, yuko bwana mmoja anatoa maneno kwa mashairi. Yale maneno yalikuwa yanaashiria kwamba tumepigana, tumepata ushindi, wake zetu wengine wamekuwa wajane, waume zao wameshakufa, lakini wake wa Saad wako vile vile. Yani Saad kama hakufanya kitu chochote, kaja hapa katuegemea sisi, basi na sisi tumeshinda. Saad akasema, Allahumma kfina lisanahu wa yadahu. Ya Rabbi, tutoshe na shari za ulimi wake huyo mtu na mkono wake. Nasema pale pale kilikuja chembe cha mkuki kikamtwanga yule mtu mpaka ulimi ukawa bubu na mkono uka paralyze, hakuweza tena kuongea. Hapo kwa hapo. Saad ibn Abi Waqas alikuwa mustajabu da'wa. Siri ya mtu kula halali inakwenda mbali, si wewe tu, mpaka kwa hao watoto. Mtume anasema katika hii hadithi tuhifadhi ya Abi Umama al-Bahili, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suala ambalo Waislamu au watu wana wasiwasi nalo sana ni suala la riziki, lakini ndilo suala ambalo halina wasiwasi kweli kweli, kwa sababu waliyedhamini ni Allah, kama alivyosema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mtume anasema katika hii hadith, anasemaje? Inna ruha al-qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Anasema Jibrili amekuja, fanafatha fi ru'i, yani nafatha fi qalbi, akanipa wahi, akaniambia hakika nafsi ya mtu yoyote haitokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Mtume anataka kutupa taukid namna gani riziki zetu zinavyokuja, iondoe ile wasiwasi kwamba mimi sipati mpaka nimuibie yule ndo nitajiriki. Iondoe ile wasiwasi wa mtu kufanya ya haramu. Inna nafsan, nafsi yoyote, lan tamuta, haitokufa hata tastakmila rizqaha wa ajala, mpaka muda wake ufike na ile riziki aliyopangiwa ikamilike. Si hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba ukishakuwa miezi fulani katika tumbo anakuja malaika fulani, kila wale malaika jukumu lao wanaandika mambo yanayofungamana na wewe, miongoni mwao rizquk. Huyu hapa Rashid atakula magunia 1000 ya mapembe. Mfano sio ukasema ndo unaniombea. Yani mfano wa bilmathali yattadhihu almaqal, wanasema Waarabu. Yani ufasaha unakuwa zaidi pale unapopiga mifano. Mfano sasa, hufi wewe, huondoki duniani mpaka umalize mapembe yako yale yale. Sasa ulikuwa na haja gani kwenda kumwibia mtu? Kwa nini utoke mpaka ukamdhulumu mtu? Ndio nasema alaika bitaqwa llahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra wal huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Anasema jilazimishe kuwa mcha Mungu, atakuletea Mwenyezi Mungu riziki kwa namna ambayo wewe hujui. Wallahi la. Huyu hebu simama, simama karibu. Huyu kijana ningependa nitoe mfano. Huyu anafanya kazi kwenye boti. Kila Ramadhani huyu, Ramadhani ikifika anachukua leave, likizo tena bila malipo. Yani hachukui mshahara kwa sababu apate nafasi ya kufanya ibada. Ni mdogo, sijamuonyesha kwa sababu ya ria, nimemsimamisha kwa sababu tujifunze kutokamana sisi kwa sisi. Kwani hataki pesa huyu kaka? Lakini anasema kwa sababu anahisi commitment za kazi kule zitamfanya asiweze kufanya mambo mengine katika mwezi huu, season hii, high season. Wale tuliwazungumza juu ya mimbar kwamba wanajua nini, hawashughulishwi na tembo. Tembo wako wengi.
Jana nimewasikia baadhi ya vijana wako pahali wamekaa, kuna pita wanawake sema tembo huyo, tembo huyo. Lakini mtu anajua nini anachokitafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo radhi. Na usishangae akapata kuliko kile alichokuwa anakipata, kile alichokiacha. Riziki kapanga Allah. Tena sema riziki haiji kwa sababu ya uhodari sana wala nguvu sana wala eti umesoma sana, na wale waliosoma sana wanaenda kuandikwa kazi na mtu ambaye hata darasa la 4 hakufika, si ndio inakuwa hivyo mara nyingine? Riziki anatoa Allah. Tena Allah vigezo vyake si kwa eti wewe kwa sababu unaswali sana eti akupe nyingi sana, kafiri eti amnyime kwa sababu la, mwenyewe kakafiri. Ndio mshairi mmoja akasema, lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Kama riziki zinakuja kwa sababu ya akili, wanyama wote wangekufa njaa, kwa sababu hawana akili hapo, hawana certificate wala baccalaureate wala magister wala PhD, hawana cheti, hawana shahada, hawana stashahada, hawana chochote, lakini wanakula, wanashiba, wanafanya mambo yao. Ndio ile qad razaqa al-usfura wat-tayra fil bahr wal-huta fil bahr, mpaka samaki anawaruzuku mwenyewe subhanahu jalla jalal. Hizo tuziache kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume anasema lan tamuta ayu nafs ayatu nafs hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Kisha akasema Mtume maneno haya mazuri, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Mwenyezi Mungu na fanyeni uzuri katika kutafuta. Hakusema Mungu ndo anatoa basi msifanye kazi, Mungu ndo anatoa basi msiitafute. Hapana, tawakkul. Katafute kibarua, katafute kazi, katafute kilimo, kafanye kazi zile ambazo zinakufanya we upate zile asbab. Unasema fattaqullah, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, yani khudhu ma halla wa da'u ma haram au harum, chukueni cha halali, acheni cha haram. Kisha akasema wala ya'khudhannakum istibta'u rizq ala an tatlubuhu bimasiyati llah fa inna fadla llahi la yunalu bilmaasi au illa bitaa. Wala isikupelekeni kwamba riziki imechelewa mkaanza kutafuta nyenzo za haramu ili kuileta haraka, kwani fadhila za Mwenyezi Mungu hazitafutwi kwa maasi na madhambi ila kwa taa ya Allah. Abul Maali al-Juwaini huyu anahesabika katika adhka annas fi asrihi, jami' lilulumi walhikam, akhlaq, tawadu. Msomeni, kazaliwa mwaka 438 Hijria, leo 1448. Abul Maali al-Juwaini, sababu za yeye kuwa mtu ambaye leo tunamsoma mnazijua, kufika katika manzila mpaka akaitwa Imamu al-Haramain. Leo ukisoma kama we ni mtu wa kushughulika na historia, ukiuliza nani Imamu al-Haramain, usije ukasema ni Shuraim al-Sudais. Hii ni laqab yake yeye tu, Abul Maali al-Juwaini. Alipita pitaje? Njoni pamoja kesho biidhnillahi tumueleze kwa kifupi huyu mnasaba wa hizi ambazo tulikuwa tumezipitia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.